Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana imeonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Watanzania imewauma jambo ambalo limetokea na maendeleo au moves ambazo wasanii kutoka nje ya Tanzania wanazifanya katika mziki wetu, katika mziki wa Afrika kwa ujumla. Umeona bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba of course tunafahamu kabisa kwamba tunzo kubwa zaidi duniani ni tunzo za Grammy na tunzo hizo zimetolewa usiku wa kuamkia jana, lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba kuna binti mdogo tu kutoka South Africa anaitwa Tyla. Huyu binti bwana ameshinda tunzo hizo katika kipengele cha msanii bora wa Afrika. Sijui unanielewa vizuri. Hii ni kategori kubwa kweli kweli, yani msanii mdogo tu ametoka juzi na ametoa ngoma moja tu ambayo imehiti worldwide inaitwa Water. Ni kwamba ameshinda kama msanii bora wa Afrika kupitia tunzo hizi kubwa za Grammy. Umeona bwana, hili ni jambo zito kweli kweli na ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi na hata wabongo pia wamejisikia vibaya, sio tu wa Nigeria, kwa sababu wa Nigeria napo pia wana machungu. Burna Boy na Davido pia walikuwa nominated katika hiyo category lakini hawajashinda. Ameshinda huyu binti mwenye umri wa miaka 22. Sasa wabongo huku bwana wamekuja wamezungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mtoto wa miaka 22 amechukua Grammy. Alikiba ana miaka zaidi ya 40 na yuko kwenye game kwa muda mrefu. Grammy hata moja hana, huu si uchawi? Ameandika hivyo. Lakini hapa katika maoni bwana, watu wamekuja wamezungumza sana bwana, amesema bwana, na ni mwimbaji hapa Bongo by Master J. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sio Alikiba tu, hata Professor J na yeye pia ana miaka mingapi? Na Vanessa Mdee wote hawajawahi kupata Grammy. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu mwacheni Kiba jamani. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mbona pia vile vile hapa kuna wakina Harmonize wametoa ngoma kali na wana umri mkubwa na wana mafanikio makubwa, follower kibao Instagram, lakini na wenyewe pia hawana Grammy, hamjasema. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyo Diamond, je, mbona Diamond hamjamtaja na yeye pia ni mtu ana miaka 36 hata Grammy moja hana. Bwana, kwa mtu mwingine anasema bwana, nchi za wenzenu Kiingereza kinawabeba. Kuna watu wamekuja kusema hivyo. So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.